Hujambo na karibu katika rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadhi Rashidi. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amesema nchi za magharibi zinapaswa kuzingatia kwa uzito marekebisho mapya ya kutumia silaha za nyuklia yaliyopitishwa na Urusi kuwa yameonyesha haki na uwezo wa Moscow wa kujilinda kutokana na vitisho. Moscow ilifichua mabadiliko yaliyopendekezwa kwenye kizuizi chake cha kimkakati cha nyuklia mnamo mwezi Septemba, wakati Ukraine ilikuwa bado ikipiga kelele juu ya kutumia silaha za magharibi kwa mashambulizi ya masafa marefu katika eneo la ndani la Urusi. Marekebisho hayo mapya yalipitishwa rasmi siku ya Jumanne, saa chache baada ya makombora ya Ukraine yaliyotolewa na Marekani kutumika kulenga mkoa wa Bryansk. Nadhani kwamba taarifa hii ya Urusi ni juu ya yote hatua iliyochukuliwa kujibu msimamo uliochukuliwa dhidi yake kuhusu matumizi ya silaha za kawaida, Erdogan alisema siku ya Jumanne katika mkutano wa waandishi wa habari kufuatia mkutano wa kilele wa G20 huko Rio de Janeiro nchini Brazil. Nadhani suala hili lazima lizingatiwe na maafisa wa NATO. Urusi ina haki na uwezo wa kujilinda na kuchukua hatua kwa ajili ya ulinzi wake na ililazimika kuchukua hatua hizo, Erdogan alisema. Nchi za NATO zina haki sawa kujilinda, kiongozi huyo wa Uturuki alisema, lakini zinahitaji kukumbuka kuwa hakuna matokeo ya vita vinavyohusisha silaha za nyuklia. Vyombo vingi vya habari vya Marekani viliripoti mwishoni mwa juma kwamba rais wa Marekani Joe Biden alikuwa ameondoa vikwazo vya matumizi ya Kiev ya roketi zinazotolewa na Marekani, huku ikulu ya White House ikiwa haijathibitisha wala kukanusha ripoti hizo. Lakini rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alidai siku ya Jumanne kwamba taarifa hizo zilikuwa za kweli. Rais wa Urusi Vladimir Putin amezionya nchi za magharibi kwamba matumizi ya Kiev ya makombora masafa marefu yatabadilisha tabia ya mzozo wa Urusi na Ukraine na kuifanya NATO kuwa mshirika moja kwa moja katika mapigano hayo. Marekani na washirika wake wamepeleka msaada wa karibu dola bilioni 200 kwa Ukraine tangu mwaka 2022, huku akisisitiza kuwa hii haikuwafanya kuwa sehemu ya mzozo, ingawa ni nchi mwanachama wa NATO. Uturuki haijatekeleza vikwazo dhidi ya Urusi na imedumisha uhusiano wake na Moscow pamoja na Kiev. Urusi na Ukraine zote ni majirani wa Uturuki, aliwaambia waandishi wa habari nchini Brazil, akibainisha kuwa Ankara lazima ilinde uhusiano wake na nchi zote mbili, nchi hizo tatu zote zikipakana na Bahari Nyeusi. Ninatumai kwamba tutafikia usitishwaji madhubuti wa mapigano kati ya Ukraine na Urusi haraka iwezekanavyo na kupata amani ambayo sayari yetu ilikuwa ikingoja kwa hamu. Uturuki ilijiandaa na mazungumzo ya awali kati ya Urusi na Ukraine mnamo Machi mwaka 2022. Mchakato wa kuahidi ulivunjika baada ya Magharibi kuashiria uungaji mkono usio wa masharti kwa Kiev na kutotaka kufanya amani na Moscow. Pamoja na hayo, mkuu wa jeshi la polisi mjini Berlin nchini Ujerumani, Barbara Slowik, amewashauri Wayahudi na watu wenye kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja kuwa waangalifu wanapotembea katika vitongoji fulani vya mji huo vilivyokuwa na idadi kubwa ya Waarabu. Slowik alisema kwamba hakuna maeneo maalum ya kutokwenda mjini Berlin, akisisitiza katika mahojiano na gazeti la Berlin Zeitung siku ya Jumatatu kwamba mji mkuu huo uko salama kama sehemu zingine za Ujerumani na hata salama zaidi kuliko miji mingine mikubwa ya Ulaya. Hata hivyo, kuna maeneo na ni lazima tuwe waaminifu katika hatua hii, ambapo ningewashauri Wayahudi au wapenzi wa jinsia moja, wasagaji nao kuwa wasikivu zaidi kuhusiana na hili. Kwa bahati mbaya, kuna vitongoji hapa Berlin vilivyo na wakazi wengi kutoka asili ya Kiarabu ambapo kuna huruma ya wazi kwa mashirika ya kigaidi na chuki ya wazi, aliongeza, akikataa kutaja maeneo maalum ili kutochafua kikundi chochote cha watu wa mji mkuu huo Ujerumani, Berlin. Mamlaka nchini Ujerumani imeanzisha uchunguzi wa zaidi ya watu 6,200 kuhusu visa vya chuki dhidi ya Wayahudi tangu Oktoba 7 mwaka 2023 baada ya kutokea kwa shambulio la Hamas dhidi ya Israel. Kulingana na Slowik, nyingi ya kesi hizo zinahusisha matamshi ya chuki na uharibifu badala ya uhalifu wa vurugu. Vurugu za mitaa dhidi ya Wayahudi ni nadra sana, lakini mkuu wa polisi alisema kwamba matukio kama hayo ni mengi sana. Kati ya uchunguzi wa visa 1300 kuhusu uhalifu wa kutumia nguvu, mara nyingi unahusu mashambulizi au pinzani dhidi ya maafisa wa polisi kwenye maandamano, Slowik alisema na kuongeza. Hata hivyo, jumuiya ya Wayahudi huko Berlin inaona jumla ya idadi ya uhalifu dhidi ya Wayahudi ambayo inaongeza hofu yao ya kuwa walengwa wa mashambulizi. Alipoulizwa kwa nini mamlaka haziwezi kupiga marufuku mikutano ya wafuasi wa Palestina na Israel Schlowiki alisisitiza kwamba uhuru wa kukusanyika ni msingi wa demokrasia ya Ujerumani. Marufuku sio dawa na sio suluhisho la kudumu, alisema, akiongeza kwamba hata kama mamlaka itakataza mikusanyiko kama hiyo, wahusika wanaweza kusababisha ghasia dhidi ya Wayahudi bado wako Berlin na hilo liko wazi. Mwisho wa rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadhi Rashidi.